Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, karibu sana kwenye mabanda yetu ya maonyesho ya Nane Nane ya JKU. Mheshimiwa, kazi za msingi za JKU, malezi ya vijana, kuwafundisha kilimo pamoja na ufundi, umwagiliaji pamoja na mambo ya kutengeneza furniture. Mheshimiwa Makamu wa Pili. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili, JKU maonyesho hayo yote, vitendo hivyo vyote tunavionyesha ndani ya JKU. Kwa leo tumekuleta kwenye eneo letu la kilimo ambao vijana tunaochukua ndani ya JKU tunaofundisha kwa umahiri mkubwa, na wakitoka hapa wanakuwa bora pindipo wanapotoka kwenda ndani ya maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, karibu leo ujionee kilimo ndani ya JKU. Kuna kila kitu hapa Mheshimiwa, kila kitu kinachopatikana Zanzibar, mboga mboga zipo hapa. Kwa hiyo nakupa mtaalamu wangu ili akueleze vizuri zaidi na kuvunia maboga Mheshimiwa, ili uondoke na zawadi nzuri kuondoka hapa. Karibu sana Mheshimiwa Makamu.
Karibu tena Mheshimiwa. Jeshi la Kujenga Uchumi, kwanza naitwa Luteni Kanali Ramadhani Peter. Jeshi la Kujenga Uchumi katika maeneo ya maonesho haya tumejiandaa kuwaonesha wananchi pamoja na viongozi mambo yafuatayo. Kwanza tumejiandaa na kilimo, mifugo, kuna vyakula vya asili, kuna sehemu ya madawa ambayo tunasaidia Wizara ya Afya kupunguza matumizi ya madawa, lakini kuna plot ambayo tumeiandaa kwa miti ya madawa. Kwa hiyo wananchi tunawafundisha namna gani ya kujisaidia katika kesi ya wanapoumwa. Lakini tuna wakala wa ulinzi naye yupo. Kuna mifugo mbalimbali, tuna sehemu ya mifugo ya samaki. Kwa hiyo Mheshimiwa, kabla ya kutembea, naomba tuanze kuvuna maboga pale, tukatengeneza mbegu. Leo tunavuna. Mheshimiwa, hizi ni mbegu za kawaida, sio hybrid. Hii system Mheshimiwa ni system rahisi ambayo management rahisi. Una uwezo kupanda vipando zaidi ya kimoja katika eneo moja, eneo dogo. Kama unavyoona tumepanda mchicha na maboga, boga linapita juu. Hewa nini, jua ambalo linahitajika katika miti inaweza kufanya hivi.
Asante sana. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Makamu wa Pili, ambayo inalinda sasa hivi maskuli yote, miundombinu yote, na Miundombinu yote ya serikali ambayo imejengwa tunalinda kwa umakini na umahiri mkubwa. Kwa hiyo kuna mkurugenzi wa wakala wa ulinzi Mheshimiwa Makamu wa Pili atajieleza na yeye ili uzijue shughuli zetu za ulinzi ndani ya taifa letu. Karibu Mheshimiwa Makamu.
Asante sana. Mheshimiwa Makamu, mzungumza hapa Kanali Kona Shami Hamadi, mkurugenzi mtendaji Wakala wa Ulinzi JKU. Wakala wa Ulinzi JKU ni taasisi ya serikali iliyoundwa kisheria, sheria namba 2 ya mwaka 2015. Kazi yake kuu ni kutoa huduma ya ulinzi kwa maslahi ya Zanzibar. Wakala wa Ulinzi wa JKU kazi yake pia ni kuajiri kwa mkataba kama ilivyokuwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kazi hii maana yake sisi binafsi maana yake tumeitekeleza kwa vitendo zaidi ya asilimia 35, maana yake Wakala wa Ulinzi tumeitekeleza. Niseme kabisa maana yake kwamba katika mkoa, wilaya, shehia, kitongoji mote JKU kupitia Wakala wa Ulinzi maana yake tumeshaajiri. Hakuna hata kijiji kimoja kilichokuwa kijapata ajira kupitia Wakala wa Ulinzi wa JKU. Kazi ya Wakala wa Ulinzi maana yake ni kulinda mataasisi ya serikali, ya utalii, makampuni binafsi, wote tunakaribisha maana yake waje katika JKU Wakala wa Ulinzi ili kuweza kuweka huduma bora ya ulinzi. Binafsi tunasema kwamba Wakala wa Ulinzi ni bora na tunatoa huduma zilizo bora kama unavyojionea mheshimiwa, picha zetu pamoja na wafuasi walivyosimama hivi sasa imekuwa ni kimbilio kubwa katika taasisi yetu na imekuwa ni imani kubwa katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, watu wote kuja katika Wakala wa Ulinzi wa JKU. Karibu mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana, asante sana.